Amen.
Kwa jina naitwa Sara. Namshukuru Mungu, Jumapili nilikuja hapa, nilikuwa naumwa na mguu sana, lakini kupitia ile ibada ya Jumapili nilipona kabisa. Kutoka hapa nikiwa mzima.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya dada yangu.
Hallelujah.
Kuna madhabahu tuliotoka Jumapili, baba alisema kuna watu waliochanjiwa damu. Dada yangu alifanyiwa agano hili hapa, yeye na mume wake. Mtumishi alimtuma sirinji, madhabahu niliotoka, mtumishi aliwatuma sirinji, kila mmoja ya kwake. Alafu akatoa damu ya kwake, akatoa damu ya dada yangu, akatoa damu ya mume wake, akachanganya. Alipochanganya akamaliza, akarudisha kwenye mwili wake, akarudisha kwa dada yangu, akarudisha kwa mume wake, akasema anawekea ulinzi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa madhabahu ya Yesu Bwana Mwokozi, kwa maana dada yangu alifunguliwa kupitia ibada hii.
Hallelujah.
Mimi ni yule msichana lakini nilikuwa naitwa bibi. Kwa sababu nilitaka nitolewe kafara, lakini baba yangu mtume na nabii na watumishi wa hapa wamepambana mpaka leo niko hai.
Hallelujah. Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu afya yangu ilikuwa imedhoofika na sasa hivi nina nguvu na nina afya njema. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Nilikuwa naitwa mfu. Watumishi, nikamwambia watumishi, jamani, maisha yangu ndo haya. Kweli mtumishi Mathayo akaniambia usijali, usiogope, nenda nyumbani. Kweli kuanzia siku ile aliponitamkia hivyo, sasa hivi ninaishi maisha ya baraka na namshukuru Mungu nimefungua ofisi yangu. Sifa na utukufu na
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Juliana Samuel. Mimi sasa hivi nina wiki 3 kuanzia nimeanza kuabudu hapa.
Karibu.
Jamani wapendwa katika Bwana, mimi ni mmoja wapo, nilikuwa kule katika mapango. Yaani hakuna mahali ambapo sijaenda. Ila ninapoenda nikifika pale, yani nina huzuni moyoni, yani nalia dakika ya mwisho mpaka ninapotoka huko mapangoni, yani mimi ni wakulia tu. Lakini nilipokuja hapa kwa kweli siwafichi, sina nilicho nacho, ila amani niliyo nayo
Hallelujah.
yani siwezi kuhadithia, mpaka kule kwenye fimbo nimepita, lakini sijaona getini wanawekwa mbwa wakati ibada inaanza. Ila hapa mimi naona yani ni malaika wamekaa kila,
Hallelujah.
yani
Hallelujah.
nikihadisia huko nilikopita, nimepoteza muda kwa kweli, muda najutia muda wangu. Nimefika hapa, yani hata kama sina sadaka naweza kuja kanisani, lakini kule nilikuwa siwezi, kama sina sadaka siwezi kwenda.
Usiogope, usiogope. Hallelujah.
Yaani nasema tu leo sina sadaka siendi. Lakini kwa kweli mimi nasema neno langu la mwisho, kama Mungu aishivyo, Mungu anayemnyoshea huo baba kidole, jamani, mimi amenibadilisha ndani ya wiki 2.
Hallelujah.
Yaani msikubali mkadanganyika. Mimi nimefikia pa mwisho na nimekaa miaka kama 30 sijawahi kwenda kanisani. Pekee nimebatizwa kile kikombe cha maji madogo hapa. Nadhani sijaenda, lakini Mungu kumbe ameniandalia kanisa ndio hili.
Hallelujah.
Mimi nilipobatizwa tu, yaani mimi ile mizigo, huzuni, kila kitu kimeisha. Sina kazi, lakini naamini mwezi wa 3 hautaisha nitapata.
Hallelujah.
Yaani sasa hivi najiona kama nina milioni ndani, lakini sijui. Namshukuru Mungu.
Usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nguvu alizonipa. Namshukuru Mungu kwa kunibadilisha. Mwaka mmoja na nusu sasa. Sasa ni mwaka miwili na nusu toka nifike hapa, lakini Mungu amenibadilisha kwa kiasi kikubwa.
Amen.
Amebadilisha historia ya maisha yangu. Amenipa kibali. Nilikuwa mtu wa kukataliwa, nilikuwa sifai, lakini sasa nathaminiwa mbele ya watu.
Usiogope.
Nathaminiwa na muinua Mungu sana. Ndugu zangu, hamna kitu kibaya kama kukataliwa. Hata kama una pesa, kukataliwa ni kubaya. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, maana yake nilipita mapito mengi, lakini Mungu wa madhabahu hii amenishindia.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu ya kukesha. Mungu amenipa nguvu. Nashukuru familia yangu kwa sapoti ya kuja kwenye mkesha, wamekuwa wakinipa nguvu sana. Nashukuru Mungu sijakesha bure, maana kila nikija nafunguliwa naona mkono wa Mungu kupitia mkesha. Sijapoteza usingizi wangu bure, sijaogopa mvua, sijaogopa matope, na nimeona mkono wa Mungu. Namuinua Mungu sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa mkesha wa Jumatano nilifunguliwa, na bado siku ya Ijumaa, ibada ya Ijumaa, siku ya majibu, niliweza kupata jibu langu moja ambalo katika Maisha ya kawaida nilikuwa mimi sitegemei.
Amen.
Tulitoka hapa ibadani tukaenda nyumbani. Tumefika sasa, mimi nikashangaa nanyokea kabatini kuna nguo si mtumba, lakini kwa siku zote sipendi kuivaa. Nikaitoa nikamwagia mafuta. Nikamwambia mume wangu, hii nguo mimi sina imani nayo, sina amani nayo. Nikachoma, haikuchomeka, tukachukua mafuta tatu tukamwagia. Yaani namuinua Mungu kwa sababu mimi nilikuwa sijui nimefunikwa na vifuu vya nazi. Kitu cha ajabu pale tulipoweka nguo kuchoma hakukuwa na kitu chochote, lakini zile nguo zilipoanza kuungua tumeshangaa kifuu cha nazi kinafunguka hivi, kinagawanyika, kinaungua. Mpaka mtu unafunua hivi unaona hivi kweli ni macho yangu. Mpaka labda nasema ningekuwa mwenyewe watu wangesema ni mwongo. Na hatukutoka toka tumeanza kuchoma, hatukutoka wala kusema kwamba mtu ameweka kitu. Namshukuru Mungu sana, manake ni kifungo kikubwa, na hiyo nguo nimekaa nayo zaidi ya miaka 10, nilikuwa sijui kama ni kifungo. Namuinua Mungu ambaye anainua watumishi wake kukesha na kutuombea. Namuinua Mungu wa madhabahu hii. Namuinua Mungu maana ni mengi amenitendea. Ajabu, siku ya Jumamosi nimeenda kazini, nimepata hela za ajabu ambazo sikutegemea. Watu wananipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elibariki Musa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda wiki nzima. Tumeona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu, haujatupungukia. Namshukuru Mungu katika wiki hii nimeweza kuendeleza nyumba yangu hata kuweza kufunga boksi. Pia namshukuru Mungu katika wiki hii palitokea jambo moja katika eneo tunaloishi kwamba wametokea watu ambao wameenda kutengenezea makaburi yao, baadaye wakaenda wakachimbua majina ya watu wa eneo unaloishi na jina langu liko ndani, ambayo wameweka kwenye chupa, na baadaye kuna mayai ambayo wameweka pale. Nikakumbuka mafundisho ya baba, siku moja alisema waliowekwa kwenye chupa, akaomba zile chupa zikapasuka, kwa sababu wale watu walipasua chupa hiyo wakaweza kusoma yale majina, na baadaye jina langu likawa ndani mwake.
Amen.
Nikawaambia watu msiogope, kwa sababu yupo Mungu. Ili jina kuwepo ndani yao ni kwa sababu Mungu ameweka ili watu wamjifunze Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu nimezidi kumuona Mungu akiniinua.
Amen.
Wachungaji wa makanisa ya mapango wameniinukia sana, wakinipiga vita, lakini nazidi kumuona Mungu akiendelea kunisaidia na hata kunishindia. Kwa kweli nawapenda niwaambie kwamba ndugu zangu, tusiogope kwa sababu madhabahu hii ni sahihi.
Amen.
Nilikuwa nikitafakari kwamba nikasema, laiti muda wangu ambaye nimetumika kwenye makanisa ya mapango ni muda ambayo kama ningejenga ningejenga.
Amen.
Nilikuwa natoa mifugo, natoa kila kitu, lakini sioni mafanikio. Lakini hapa naona Mungu kila siku akiniinua, akinibadilisha siku hadi siku.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Amen.
Watu wamekuwa wakinishangaa sana, wakisema huyu mtu anapataje nauli ya kwenda kila leo. Nawaambia watu, nikikumbuka wakati fulani mke wangu alikuwa ni mgonjwa, namhudumia, natumia mahela nyingi, lakini leo nikosa nauli ya kuja kwenye ibada. Naona Mungu kila leo hatupungukiwi na hakuna siku tunashindwa kuja ibadani kwa sababu namshukuru Mungu sana sana.
Amen. Amen. Makofi Bwana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Sara, mimi ni mtoto wa madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu. Kuna siku tulikuwa tunateremka na mama, nikakutana na mtoto wa dadangu akaniambia, "Mama mdogo, kuna kiwanja tumezulumiwa kule Moshono na mtu amejenga ukuta. Mimi najua tukienda na wewe ile kesi itaisha." Nikamwambia basi niombee Mungu, maana mimi nataka nirudi Dodoma ili Jumamosi niwepo. Kweli namshukuru Mungu, siku ya Jumamosi nikaamka asubuhi nikaomba, nikamuita baba, tukaja na dada Moshono hapo nyuma. Tukafika kwenye lile eneo, nikamuuliza eneo mpaka ni wapi, akasema ni hapa. Nikasimama pale nikaomba, nikamuita baba. Wanaogombania eneo walikuwa hawapo. Alipokuwa anakuja na yeye tulifesiana mimi na yeye macho kwa macho. Akasema jamani mama, mimi naomba yaishe, najua mpaka wenu ni hapa, mimi nitabomoa ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana dadangu akawa amenipa hela nikalipe bili ya umeme. Sasa nikasema ananipa bili ya umeme nikalipe, mimi sina nauli ya kesho kanisani. Sio ananipima imani kweli huyu. Nikachukua zile hela nikapeleka TANESCO kweli, nikaenda nikalipa, nikabaki sina hata shilingi 10. Nikakumbuka sasa ile saa tunataka kuja Moshono, nikasema ngoja tu niende hapo kesho, najua sitaenda kanisani sina nauli. Tumekuja Moshono, tumemaliza kila kitu, tukarudi hapa. Nafikiri naziba kwanza hapa hapa Moshono. Ili ushangae Mungu wa hii madhabahu ilivyokuwa mkubwa. Tumesimama tu zaidi ya 10, naangalia mbele yangu naona 5,000 mpya. Nikasema kuna mtu ananijaribu au kila nikimwangalia mtu naangalia ile 5,000.
Amen.
Nikasema mimi ninaota au? Nikainama Nyamaza, akasema namshukuru Mungu nimepata nauli.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Yaani madhabahu ninamshukuru Mungu, ninamuinua kweli. Nilikuwa nimsikie kanisani sikuwa na hata shilingi 10.
Amen.
Sio kanisa. Kwa jina naitwa Susan.
Amen.
Namshukuru Mungu ni mwaka wangu wa 4 kuabudu hapa.
Amen.
Lakini tangu nianze kuabudu hapa sijawahi kupungukiwa. Kila ninachokiomba ninapata.
Amen.
Pia ushuhuda wangu mkubwa, namshukuru Mungu sana, mtoto wangu amefaulu, amepata daraja la kwanza.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Alikuwa ni mdogo sana darasani, walimu wakawa wananiambia huyu hataweza, miaka 15 kumaliza form 4 ni mdogo, lakini namshukuru Mungu sana, juzi wamenipigia wakaniambia yule mtoto mdogo amewashinda wakubwa.
Amen.
Sifa na heshima namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Elia. Tangia nilipokanyaga madhabahu hii sikupungukiwa.
Amen.
Alafu magonjwa yalinitisha, si kwa familia, si kwa ndugu zangu.
Amen.
Ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu hao watoto waliomaliza form 4. Matokeo yalipotoka, mtoto wangu amefaulu, amepata daraja la pili.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Na huyo mtoto ndio chanzo cha mimi kuja hapa, kwa sababu akiwa form 2 alikuwa kila siku ni kuumwa, usiku kuota ndoto na kufungua mlango kutaka kutoka majimaji wamchukue. Lakini nilipokuja hapa, alivyoombewa, kuanzia siku hiyo aliongoza darasa mpaka na leo, na kila anapoenda.
Amen.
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 Mimi namshukuru Mungu kwa mahali hapa panajibu. Na namshukuru Mungu kwa kunipa baba wa kiroho na mama wa kiroho wa kuniombea sana. Maana mimi tangu 96 nilikuwa naumwa, nilikuwa na matatizo.
Amen.
Kufika mahali hapa matatizo yangu juzi Jumapili ndio nimepata uponyaji tangia nikiwa hapa. Baba ameniombea, amenitenga na wachawi walikuwa wananizunguka na magonjwa yangu yalikuwa yananizunguka mara kwa mara. Kwa hiyo nilipata uponyaji. Baba akisema na amesema kweli, alisema wote mtapata uponyaji. Nikapata kweli, maana nilikuwa nashangaa shangaa shetani alikuwa amenikamata. Shetani alikuwa amenikamata, mimi nilikuwa nimeshona nguo yangu nikaficha sandukuni ya kunizika. Na kila kitu nikaagawa, nilikuwa nimekata tamaa kweli. Lakini kufika mahali hapa baba kuniombea, kweli nimepata uponyaji.
Usiogope.
Sasa kufika hapa mimi kulikuwa na watu wachache na nilikuwa nakata tamaa, nilikuwa nashangaa na nilikuwa nafikiria tena nani atanizika. Lakini naona kanisa linazidi kuwa kubwa tu, kumbe na kunizika. Na ndugu yangu aliyenileta hapa nilipokuwa na matatizo.
Makofi.
Sasa hivi amerudi nyuma, na yeye ndio ananishauri na ananiambia tunaenda kusali huko mbali huko, natoa nauli ya bure, makanisa yako mengi. Huko ni kama Freemason. Nikamwambia wewe ni agent. Sitaki nashindwa kupata nauli. Nakosa tamaa ya kufanya kazi, lakini juzi baba ameniombea, nimefunguka na nauli sikosi, watoto wananipenda, wananipa na nauli.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu.
Baba akitoka lakini mtume na Hebron zinatoka kwa Mungu direct. Mungu amempa kipaji cha kutosha. Naomba na Mungu amzidishie asije kutuombea, atuonyeshe njia ya mbinguni tufike mbinguni.
Usiogope.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa sababu amenitoa kwenye vifungo vingi.
Amen.
Kweli mwaka 2014 nilikuwa nimesikiliza sana mahubiri ya mtumishi Nabii Hebron kwenye redio, nikawa nimesikiliza katika kile kipindi kuhusiana na ubatizo. Ikawa nimebeba mzigo mzito sana moyoni mwangu kwa sababu ya kujitoa katika ubatizo ule wa maji madogo. Kwa bahati nzuri mwaka huu nimebatizwa, nikawa pia na mzigo wa ndoa ile ya nikawa na mzigo tena ya ndoa ile ya maagano ya shida. Lakini Jumapili iliyopita Bwana Yesu amenifungua tena katika kifungo hicho, amenitoa katika ndoa hiyo.
Amen. Amen.
Ushuhuda wangu wa tatu, kuna binti wangu ameolewa, maisha yake hayakuwa mazuri. Kila nikimwangalia mtoto anaona kitu kama anakomikishwa. Lakini juzi Jumatano ya wiki hii nimemuita pamoja na mume wake, tukakaa pale nyumbani tukaongea. Lakini baadaye walipokwenda nyumbani, bwana wake akamwambia, sasa nataka leo nikuonyeshe kitu ambacho huwa ukijuagi. Akaingia kabatini akatoa ilizi zilizoko kwenye chupa. Akamwambia kuwa mimi nakwenda kwa mganga Moshi, lakini baba yako huwa kila nikienda kwa mganga naambiwa baba yako ndio anayenifunga kwa sababu ya maombi yake. Kila
Amen.
Kila nikifanyika kila kitu, lakini mimi sifanikiwi kwa sababu ya babako. Babako nasikia na vifungo vyake vya rohoni kwa sababu ya kuniombea katika nyumba yetu. Kwa hiyo mimi nikienda kwa waganga naambiwa tu nenda kwa baba mkwe wako kamuombe msamaha. Mtoto wangu amekuja nyumbani Alhamisi kuniambia, lakini nikazidi kuvunja magoti kumwambia, ee Mungu, ninakuomba madhabahu ya kwa waganga isije ikawapate familia yangu tena. Na pia nikikumbuka mahubiri ya nabii Jumapili iliyopita, ilikuwa ni mahubiri makubwa sana kwa ajili ya mambo ya uchawi na uganga.
Amen.
Nikaona kabisa ni Mungu amenionelea ili kwa ajili ya kukomboa nyumba ya watoto wangu.
Amen.